Kama mechi zingine zote za kawaida. Nadhani historia ya Mtibwa kurudisha mechi hizi Manungu ndio imeleta ukubwa wa mechi, kuanzia kwenye mchezo ule wa nyuma wa Simba kuja kwenye mchezo huu. Nadhani ni michezo ambayo imebebwa na zile historia za kwamba Simba na Yanga labda na timu zingine hazijaenda Manungu kwa miaka mingi sana, for like over 20 years labda. Hiyo ndo kitu kikubwa kwenye mchezo, lakini mchezo wenyewe haujakuwa na kitu chochote cha maana, kwa maana kwamba haukuwa mzuri sana, kwamba labda ilikuwa ni moja kati ya mechi bora kabisa kwenye ligi kuu. Hapana. Ulikuwa kilichotarajiwa ndicho ambacho kilienda kutokea. Ile dominance ya Yanga imeendelea kuonekana, ukiangalia kuanzia kwenye possession, ukiangalia kwenye shot on target, yani takwimu pia zenyewe zinajieleza namna gani Yanga alidominate game. Sikumbuki shot on target ambayo ilikuwa imefanywa na Mtibwa Sugar. Si kama itakuwa labda itakuwa ni moja. Kwa hiyo unatafuta mbili ambazo unasema labda ni kwamba mpira umefika kwa kipa, it's not even save.
Ni mbili, na ya kwanza ilikuwa dakika 87.
Unaweza kuta sio hata save yenyewe, yani ya kusema kwamba ni routine save tuseme, labda unaweza kukuta ya okay, ni ile ya Kibaya ambayo alikuwa ameconnect mpira kutoka kwa nani, si ndio? Sasa kama shot on target ya kwanza inakuja kwenye dakika 87 ya mchezo, hamna chochote kingine ambacho alikuwa anakiofa Mtibwa zaidi ya resistance. Unajua, nilikuwa nazungumza asubuhi kwamba Mtibwa kwenye final third wako very poor. Kwa hiyo aidha wategemee safu yao ya ulinzi kuhakikisha inawakeep kwenye mchezo, na kwa bahati mbaya sana walijaribu kustay kwenye mchezo mpaka ilipokuja kutokea mistake ya Juma Nyangi. Ni kwa bahati mbaya sana alichokuwa anataka kukifanya, lakini pia uwezo ukamtoa kwenye kosa, bado anabaki kuwa amekosea na kosa lake limekuwa punished, limezaa goli. Mmoja kati ya watu ambaye wamekuwa na mchezo mzuri leo ni Saido Ntibazonkiza.
Amekuwa na form nzuri.
Amekuwa na mchezo mzuri sana kwa maana kwamba ukiachilia mbali ya kwamba amefunga na kuassist tu, lakini alikuwa na impact kubwa sana kwa defense ya Mtibwa Sugar. Kwa hiyo binafsi sikuwa natarajia kingine chochote. Nilikuwa na kama kungekuwa na kitu cha ajabu Mtibwa angeniofa labda ni sare. Lakini kwamba labda walikuwa na possibility ya kushinda, nilikuwa sioni kama kuna possibility hiyo kutokana na namna ambavyo wako very poor kwenye final third yao. Hakuna kitu cha maana ambacho wanakicreate na wako kule kwenye nafasi walioko sio kwa bahati mbaya. Sasa hivi Mtibwa yuko kwenye nafasi ya 15 kati ya timu 16 kwenye msimamo wa ligi.
Wanastahili kuwepo kule.
Na yote yanatokana na hii. Ana negative 7 nadhani ya magoli mpaka sasa hivi. Kwa hiyo inakuonyesha ni namna gani naye anafunga magoli machache. Kwa katika michezo 15, hata idadi ya michezo imezidi idadi ya pointi alizokuwa nazo. Katika michezo 15 yeye ana pointi 12. Kwa hiyo unaweza ukaona namna gani yuko vibaya.
Tofauti ya Mtibwa iliyocheza leo ukilinganisha na ile iliyocheza na Simba ni nini?
Ni makosa, yani ni makosa. Jobu amesema kwa bahati mbaya kwa Juma Nyangi na mbali, lakini mimi ningekuwa Salum Mayanga, kocha wa Mtibwa, nadhani Nyangi hakutakiwa kucheza tena kwenye timu yangu almost hata miezi miwili. Ningemwambia nenda kajitafute tena. Unajua wakati ana receive mpira alikuwa mwenyewe, alafu Feitoto alikuwa ana distance kama ya mita 7 mpaka 8 na alikuwa anakimbia ku track back, anarudi nyuma, lakini mwisho wa siku aligeuka na kwenda kumfanyia pressing kuchukua mpira. Unaweza kusema labda alimiskick, lakini unacheza game kubwa kama ile unatakiwa kuwa na concentration, lazima uwe na uzingativu. Yani unacheza dhidi ya Yanga alafu unafanya makosa kama yale. Nadhani ameweza kuikosti sana na ameweza kuikosti Mtibwa kwenye wakati ambao wanaelekea kwenye break kabisa dakika ya 50, which means kama wangekwenda labda bila bila kipindi cha pili wangerejea na ile energy ya kuendelea kulinda, lakini unawatoa wenzako kwenye mchezo dakika ya 50 kwenye makosa ambayo sijui nielezee vipi, lakini nadhani anastahili kulipa kwa hichi ambacho amekifanya, na nadhani Baraka Majogoro kama atakuwa anaangalia kitu ambacho Nyagi amefanya, ye mwenyewe atakuwa anamwambia mwalimu, mimi na deserve kuanza kwa sababu Majogoro alicheza vizuri kwenye mchezo dhidi ya Coastal Union ingawa walipoteza. Dar es Salaam Young Africans leo wameingia na formation ya 4-3-3 kutoka kwenye 4-4-2, 4-2-3-1. Na Khalid Aucho leo alikuwa anacheza kama holding, tunasema namba 6. Wakati huo alikuwa na namba 8 wawili, Feisal Salum Abdalla na Sure Boy ambao mara nyingi sana walikuwa wanashuka kwenda kwa Khalid Aucho kuweza kutengeneza overloads, kutengeneza idadi ya viungo wengi katikati na kupiga zile pasi 1 2 3 then kufungua kwenda kwa kina Ntibazonkiza. Nimezungumza asubuhi kwamba Mtibwa wakati wanashambulia pembeni kwa kina Salum Kanoni na Sultani wanapenda sana kuacha nafasi. Kuna nafasi kule kwenye channel. Kwa hiyo nilikuwa nategemea Yanga kwa jinsi yoyote watahitaji kutumia ile nafasi. Na ukiangalia Ntibazonkiza alianza anacheza upande wa kushoto ambao pia ni upande wa kulia wa Salum Kupela Kanoni, lakini ni kama Kanoni alikuwa amemweka mfukoni, unajua zile dakika 30 za kwanza, na Dennis Nkane alikuwa anacheza upande wa kulia. Wakafanya switch, huyu Ntibazonkiza akawa amerudi kulia, afu Nkana akawa amerudi kushoto, na kule unajua kuna nafasi ambayo Sultani alikuwa anaiacha. Always Ntibazonkiza ni mtu ambaye ana nguvu, lakini pia movement zake mara nyingi sana zinakuwa za uhakika, lakini pia yale maamuzi ambayo anafanya yanakuwa ni ya uhakika zaidi. Magoli yameweza kutokea vile. Goli la pili, nadhani sasa hivi imefika wakati kwamba ukiuliza matokeo kwamba Yanga wametokaje, watu wanakuambia Yanga wameshinda. Haina haja ya kuuliza nani kafunga. A hunter who cannot miss, mwindaji asiyekosea akiingia mwituni. Fiston Kalala Mayele, superb movement. Wakati anapokea ile pasi ambayo imetoka kwa Saido, nadhani ilikuwa exceptional. Tap in. Mshambuliaji unatakiwa kuwa hivyo. Make sure kwa kile ambacho unakifanya kwenye box una uhakika kwamba kitatokea, na ndio kitu ambacho kimetokea. Goli la saba, yes, anakwenda, atakuwa anamwambia sasa hivi Rosajo, I'm coming, nakuja nyuma yako, get ready, nakuja. Na najua kwa sababu timu yote sasa hivi ya Yanga inamtengenezea Fiston Kalala Mayele, na nadhani ana ile confidence ya kuendelea kufanya vizuri. Game inayofuata ni dhidi ya Kagera. Kitu alichokifanya Ntibazonkiza kwenye goli lake ni super, kwa sababu first touch kutoka kwa Feisal Salum Abdalla, first touch ilikuwa ni bora sana, na wakati anapokea ule mpira tayari alishaingia kwenye 18 box. Wanakuambia mshambuliaji, ukiingia kwenye box unatakiwa kujiamini, kwa sababu mpira unao wewe mguuni. Adui yeyote akikukaribia labda atakuchezea vibaya, itakuwa ni penalty. Chagua engo. Ukishachagua engo, make it low. Wanakuambia kabisa hakikisha unapiga chini, zingatia far post. Ndio kitu ambacho amekifanya, ni goli. Ndio kitu ambacho alikifanya jana Dusan Vlahovic, mshambuliaji wa Juventus. Yani chagua engo, make it low, itaingia ndani. Wananchi wameibuka na ushindi wa goli 2.
Okay. Kwa mwenendo wa Young Africans, gap la alama sasa inakuwa ni 8 dhidi ya vijana wa Msimbazi, mabingwa watetezi. Tafsiri yake kwamba wananchi wanajiweka pazuri katika kulisaka taji la 28 msimu huu.
Wanajiweka pazuri sana sana, na ukiangalia instincts ambazo wanazitoa mpaka sasa hivi, kwanza ni kukusanya pointi nyingi sana away. Yani ili uwe bingwa lazima ujitahidi sana kuchukua pointi away, kwa sababu nyumbani mara nyingi watu wana guarantee kupata pointi, lakini away mara nyingi watu wanapoteza. Ukiangalia mpaka sasa Yanga mchezo ambao amedondosha pointi ni mchezo dhidi ya Namungo peke yake ambao alidondosha pointi 2.
Na Mbeya
Mbeya ilikuwa nyumbani, away na Mbeya.
au unazungumzia wewe?
Na hapo maana yake katika michezo 7 8 ambayo amecheza mpaka sasa hivi away, pointi 24 tunaziongelea, amekusanya pointi ngapi? Pointi 22 away. Kwa ni yani hiyo ni moja kwa moja unaona kabisa huyu ana dalili za kugombania ubingwa. Na kingine ukiangalia mechi hii ilikuwa ni mechi ambayo ina tension kubwa, lakini kiuhalisia qualities ilikuwa ni tofauti kabisa. Na hata ukiangalia takwimu za nyuma huko Simba na katika michezo 24 iliyopita mpaka mchezo wa leo, sawa, Yanga kashinda mara 15 mpaka mchezo wa leo. Draw ziko 6. Mtibwa kashinda mara 3. Unaweza ukaona michezo 24. Kwa hiyo ni mchezo ambao ulikuwa na tension kubwa kwa sababu ya uwanja wa Manungu, lakini kiuhalisia qualities ni tofauti kabisa. Lakini japo Mtibwa amejitahidi kufunga duka lake vizuri, lakini ilikuwa haina namna kwa sababu ya ubora wa wachezaji. Kwa hiyo kwa Yanga kwa mwenendo huu unaona kabisa yuko serious na ubingwa wa msimu huu na anautaka kweli kweli. Na labda sijui sasa hivi ukimwangalia Yanga sijui timu gani ambayo unaona anaenda kudondosha point, kwa sababu timu ambazo tulikuwa tunaangalia Coastal Union ameshavunja ile historia. Polisi alikuwa anamsumbua, ameshavunja historia. Kabakia na Mungu peke yake ndo ambaye
Prisons.
Nako walikuwa ni wabishi wabishi kidogo
Wabishi wabishi
Sasa ameshinda
kule.
wamevunja historia.
pia.
Umeona? Kwa hiyo unakuta yale maeneo yote magumu ambayo Yanga alikuwa anapitia misimu iliyopita, sasa hivi ameshavunja. Kwa hiyo unaona kabisa Yanga yuko serious.
Amevunja ngome zote zile.
Yeah, kwa hiyo no doubt Yanga anaweza akapata chochote msimu huu.
Okay, na leo ilikuwa ni kukamilisha duru ya kwanza ya ligi ya soka Tanzania bara. Kwa hiyo